BABU SEYA. Tuzidi kudeka zaidi kuhusiana na usiku wa show hii, na niwakumbushe sasa hivi ametoka kwa kiwasha jukwani hapo na mashabiki zake na ngoma zile zile, na watu wamezipenda zaidi, tukasema babu hawezi kuondoka hapa kama hatujaongea naye chochote. Babu, shikamoo.
Marhaba, marhaba. Asante.
Kwanza hatari sana, kwanza umependeza kwanza.
Asante.
Eh?
Nashukuru.
Utaratibu wako bado ni endelevu kwenye mambo haya.
Ah, kawaida, kawaida.
Sawa sawa. Kwanza unafarijika kiasi gani BABU SEYA jukwaa kama hili likiendelea kupeperusha vyema bendera ya sanaa nchini, muunganiko kwa wasanii kwa pamoja, unajisikiaje kwenye hili?
Ah, nashukuru, nasikia faraja kwa sababu mimi wakati wangu umepita kidogo, lakini niko na Papi. Tuko na wakati wa Papi. Ananibeba, namsindikiza. Nasikia happy, niko nasikia faraja kwa kweli.
Sasa hamna kitu ambacho mimi nimekipenda, pengine utakuwa sambamba na mimi kwenye hili. Jukwaa la Bibi Titi limewakutanisha wasanii wa zamani, wasanii wa kale, wasanii wa sasa. Nimeona hapa wameperform akina Zuchu, akina Mbosso, akina Marioo, akina Maarifa, lakini pia BABU SEYA ameperform kwenye jukwaa hilo na mashabiki ndio hawa hawa ambao wanapokea huu mziki. Pengine nao hili limekupa faraja sana pia.
Of course, ndio maana mimi narudia tena kusema hii crowd ya kina Papi, ndio wale kina Marioo, ndio kina Mbosso, ndio kina Diamond, ndio kina Konde Gang. Ndio, yani ni watoto wangu. Mimi nafarijika. Nafarijika kwa kweli.
Sasa kuna kazi ambazo unatamani zijirejee za wasanii wa sasa hivi kupitia zile kazi zako ambazo ulizifanya zamani?
Yeah. Of course, unajua sanaa ife, sanaa ni generation, ni kitu ambacho kinakwenda kwa wakati wote. Ni vile vya zamani vinakuja kisasa na hivi vya kisasa vinakwenda kwa zamani. Yeah, music ni generation.
Sasa yupi unatamani kufanya naye sasa hivi?
Mimi sitamani na mtu wote, mimi wote ni wanangu. Wote ni wanangu. Siwezi kutamani sema nifanye na Mbosso au Konde Gang au Marioo, hapana. Wote ni wanangu. Diamond, nani, wote ni wanangu.
Sasa umeperform live band hapa kidogo, siku hizi mambo ya kuperform yamebadilika, watu wanaishi na zile wanaweka microphone kusikiliza ama kufuatisha mziki as background.
Nawapenda wote.
Umekuja live band hapa, mashabiki wanasema BABU SEYA hazeeki, bado live band anaziweza kama tu alivyokuwa yupo kijana.
Hapana, ni kweli. Unajua sisi tumekulia kwenye live band. Hatuwezi kupoteza ile misingi yetu. Tuko kwenye misingi ile ile ya live. Yeah. Hatuwezi kufanya vitu artificial, hapana. Tunakwenda kwenye hiyo misingi yetu.
Sasa okay,
Ndio.
Alright, BABU SEYA, kwanza heshima yako mzee wangu, lakini pia nikupe hongera, bado watu wanakupenda ijapokuwa kwamba umri umeenda, age imeenda, lakini vizazi na vizazi, kuna wengine ambao hawajasikiza mziki wako, lakini bado wanapenda flavor yako.
Asante.
Pengine kwamba umezungumzia kwamba kuna wasanii ambao pia wana perform vizuri katika masuala ya live band. Mimi ningetamani kuweza kujua kwamba BABU SEYA msanii gani wa kizazi hiki hapa cha sasa hivi anafanya vizuri sana katika live band na unatamani kwamba
Nasema hivi, usiende mbali. Ni kama kijana anatoka kuniuliza. Mimi hii generation yote ni wanangu. Na wengine ni wajukuu zangu. Sasa mimi nitamchukia je mwanangu au mjukuu wangu? Wote lazima niwapende. Kama kuna kasoro mimi ndio wa kurekebisha. Kwa sababu ni generation yao. Bwana hivi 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 hivi. Lakini siwezi kusema nimpende fulani, nimchukie fulani, nimpende fulani, nimchukie fulani. Hapana. Wote ni wangu, wote ni wangu.
Lakini nani mkali zaidi katika band?
Hamna mkali zaidi. Wote sana. Unajua muziki ni kama vile mpira. Yanga tulikuwa tunamsifia Yanga juzi juzi hapa. Lakini Yanga anaanza kupoteza.
Wanasema kwamba Christian Bella ni mkali zaidi katika live band kuliko Alikiba. Hili nao pia wapo mashabiki
Wewe ndio unasema, nani anasema? Nani anasema? Wewe ndio mimi nakusikia unasema. Wewe ndio unasema. Lakini kuna wengine hawampende kabisa nani Christian Bella. Hawampende kabisa. Unajua muziki ni kama vile ladha. Unaona? Mimi ukija na kuku, ukila kuku unasema kuku mtamu. Lakini mwingine anakuambia hapana, bata ni mtamu zaidi.
sahihi kabisa.
Muziki ni ladha. Kwa sababu kuna wengine hawapende kabisa muziki ya Christian Bella, lakini muziki wa nani wa Diamond wanapenda.
Sasa utamzuia namna gani?
Na wewe pia unapenda mziki wa Diamond?
Utamzuia namna gani? Sasa Diamond anapiga vibaya. Kweli? Yeye anakuambia Diamond ndio anaweza. Ni ladha ile anasikia.
Sawa sawa.
Yeah, muziki ni ladha.
Sahi kabisa. Babu Seya, tangu mziki uwe biashara, mziki umebadilika, lakini pia maisha ya wasanii pia yamebadilika. Wamekuwa expensive sasa hivi, pengine ukitofautisha na zamani. Kama Babu Sheikh ulifuatilia hilo, kipi bora kwenye haya mabadiliko ya sanaa ambayo yamejitokeza sasa hivi?
Kama vile wenyewe umesema, muziki ni business. Bila investment, bila kuwekeza huwezi. Huwezi. Muziki ni business.
Sawa sawa.
Natakiwa uwekeze. Ndio maana kama unapata makampuni inakubeba ndio inakuinua, lakini mwenyewe
Sawa sawa. Ukiwa kama babu, naomba nipate story kwenye hili hapa. Sisi vijana wa sasa hivi tunaona mambo mengi ya sasa hivi, zamani tunahadithiwa kama ambavyo utatuhadithia sasa hivi Babu Seya. Hizi trending zinazoendelea sasa hivi, huyu mara yupo na huyu, wameachana, wamerudiana. Zamani zilikuwaje hizi babu? Mitandao haikuwepo. Je, kisanaa zilikuwepo?
Sitakuelewa. Hebu rudia.
Nataka unihadithie kwenye hili babu yangu, Babu Seya. Sasa hivi industry imebadilika, wasanii kila jambo lao huaga mitandaoni. Leo ameachana na huyu, kesho kanunua gari mpya, leo kapendana na huyu, kesho sijui kanunua nini. Tunaviona mitandaoni. Zamani zilikuweko hizi, tunaomba hadithi hapa.
Sasa we unauliza swali au unajibu swali? Wewe umejibu tayari. Zamani hazikuwepo.
Okay,
Sasa kama haikuwepo, haikuwepo.
hazikuwepo.
Haikuwepo. Hii tunazungumzia ni generation ya sasa. Ndio maana wanafanya hivyo. Ni wakati wao.
Okay.
Na hakuna kitu kingine zaidi ya business. Ni namna kujikuza, kujiinua.
Wapo sahihi.
Wako sahihi, ni wakati wao, wako sahihi.
Sasa tunatamani tupate album kwa wakati hizi 2024 tunaimaliza. Babu Seya, ambia kitu mashabiki zako wapya, mashabiki zako wa kale, mashabiki zako endelevu. Ndo tunamaliza mwaka hivi hivi babu yangu.
Unajua enzi zetu ilikuwa audio, lakini sasa generation nyingine, sio generation ya audio, generation ya video.
Okay.
Unaona? Wakati ile enzi zile ukiweka kitu audio watu wana appreciate, wanachukua. Lakini leo hata wanasikia audio wanataka waone.
Sawa sawa.
Wakati wa kuona.
Sahihi kabisa.
Okay, mzee wangu ukiangalia enzi zenu kile kipindi kile mziki ulivyokuwa na sasa hivi ni kuna mabadiliko. Enzi zenu kipindi kile mziki ulikuwa ni wa aina fulani na sasa hivi kuna aina fulani ya mziki. Pengine kwamba unavyoona kwamba game ya sasa hivi nini ambacho kinasababisha tuzo kubwa kama Grammy na BET kukosekana kwa wasanii wa Tanzania?
Kama
Tuzo za Grammy na BET kukosekana kwa wasanii wa Tanzania.
hapana, unajua drama ni international, ni kitu ya kimataifa. Unaona sisi bado tuko kwenye national, yani tuko kwenye taifa, hatujafika kwenye kimataifa. Tutafika, tutapambana tu.
Labda pengine kikwazo ni nini?
Ni wakati tutakwenda, tutafika. Ni kama vile mtoto anaanza. Huwezi kuzaa mtoto leo, kesho akatambaa. Lazima aanze atambae, asimame, atembee, akimbie, acheke, ale mwenyewe, ukimulisha anakataa. Ni process.
Watu wengi wamekuwa wakimwataki Diamond kukosekana kuingia katika tuzo za Grammy. Pengine kwamba Diamond nini ambacho anatakiwa kufanya ili kuweza kufikia katika hiyo category na kuweza kuchukua?
Si amepambana, ni kupambana. Anakwenda na wakati. Anakwenda na wakati. Bila wakati hawezi kufika. Kwa sababu wale anapambana nao wameshafanya. Sasa wewe unataka leo ulime shamba, kesho uvune, kesho kutwa inawezekana? Haiwezekani.
Kwa muda gani itakuja Tanzania? Kwa muda gani?
Kama Mungu mwenye uweza aliumba Monday, Tuesday, Wednesday, si ni process zile. Kwa nini asiumbe tu leo anafanya kila kitu, anasema na kila kitu kinakuwa.
Lakini Mungu aliweka kila kitu kwenye process. Hawezi kufanya leo umuoe mwanamke leo, umpe mimba leo, kesho azae, umpe mtoto atembee kesho.
Wanasema kwamba kwa staili ya kuimba piano nyimbo za watu ni ngumu sana kuweza kuchukua tuzo za Grammy, ni kweli?
Hiyo ni kweli, kwa sababu wewe unakopi kitu cha mtu unapataje kitu? Ule mwenyacho ndio anapata, sio wewe. Wewe si unakopi.
Kwa hiyo ndo pengine sababu ambayo imesababisha Diamond kuweza kutoingia, au pengine ndo sababu ambayo imesababisha Diamond kutoingia katika Grammy, kwa sababu anaimba piano za watu.
Naam? Hiyo nayo ni kikwazo. Unajua? Wewe unachukua kitu changu. Kitu changu. Na kule mimi ndio nimekigusa. Sasa watakujua wewe ulichukua au watanijua mimi ambaye ni nani? Nani wanamjua?
Sasa
Sasa mimi ndio mwenyewe.
sahihi.
Wewe umekopi.
Sahihi.
Lazima nijue kwanza mimi. No. Lakini ukifanya wanda watu wanaanza kusikiliza kidogo, hata huyu naye anaweza.
Sasa sawa. Wakati kabla hujaperform hapa alitoka msanii wa Singeli. Natumai Babu Seya unaujua fika mziki wa Singeli. Naomba kupata maua yako kutoka kwa mziki huu. Unauonaje na vibe la mashabiki wanavyopokea?
No, muziki ya Singeli inakubalika. Inakubalika, lazima tukubali. Unajua muziki sio kitu cha kufundishwa. Muziki ni wewe una feel. Iko ndani yako. Ni sawa sawa mimi nakuwa kwambia mwanangu umpende Fatuma. Wanaambia mzee hapana. Mimi nampenda Ana.
Sahihi.
Sasa mimi nitakukatalia namna gani? Mimi nakwambia mwanangu Fatuma ndio anakufaa. Mzee hapana. Jeni ndio mimi nampenda. Sasa ni wewe una feel.
Sure.
Hakuna namna ya kukuzuia. Wewe ndio unampenda Jeni, sio mimi. Na muziki ni vile vile. Kama unaona watu wanakubali Singeli, kuna kitu kinawaingia.
Sawa sawa. Tunaomba neno lako kama ushauri ama nasaha kwa vijana na mashabiki ambao wanakufuatilia hapa live.
Mimi nawashukuru kwa sababu tuko kwenye furaha ya kumkumbuka Bibi Titi. Tumtukuze kwa sababu kuna kitu na yeye ni shujaa ule. Kuna kitu alifanya mpaka leo tunamuenzi, tunamweka. Otherwise tusingefanya hivyo vyote hivi.
Sahihi.
Kama alikuwa bogus, kama alikuwa mtu wa bure.
Sahihi.
Lakini kuna kitu kafanya huyu mama.
Sasa.
Lazima tumkumbuke, tumpende, tumwenzi. Hicho tu ndio mimi nafurahi.
Sasa. Shukrani sana Babu Seya, enjoy show.
Asante. Asante baba, nashukuru sana. Asanteni sana.
Nashukuru mzee.